Juzi mama ameenda kukopa 1.3 trillion deni, na tuna majengo hivi sasa ya madarasa, ya vituo vya afya ambayo yanajengwa kwa tozo. Hivi ipi bora? Sisi Watanzania wa miaka 60 ya uhuru kuzidi kukopa na madeni, au tubanane banane hapa hapa tujenge wenyewe bila madeni haya makubwa makubwa yasiyoeleweka? Ni lini sisi tutafanya wenyewe? And how? Tutembeze bakuli ndio heshima. Tukishakopa tunapiga makofi. Sisi wakukopa kila siku. Tukasema pitisha tozo, anayetaka asiyetaka pitisha tozo. Lazima tuanze kujenga wenyewe. Nani atafanyia? Yuko wapi huyo mjomba? Tukapitisha. Sasa 2025 mtaamua. Mkitoa waliopo nayo sawa, waje watakao kwa kazi yao kwenda kukopa. Endapo hiyo ndio namna ya kurani nchi. Hivi sasa deni letu 70 trillion. Hivi nyinyi si wasomi? Is that healthy? Kuna siku nchi itapigwa mnada hii.
Kama walidhani kutakuwa kunasimamishwa miradi ili wapate la kusema, halipo. Halipo. Tutaendelea na ujenzi wa miradi. Kuna jitihada za kutuvunja moyo kwenye mikopo. Hakuna nchi isiyokopa. Hata hizo zilizoendelea wana mikopo mikubwa kuliko ya kwetu. Tutakopa tumalize miradi ya maendeleo ili tuendelee. Kwa sababu ukikopa unajenga sasa kwa haraka. Unajenga sasa kwa haraka kuharakisha maendeleo. Ukisubiri ukusanye za kwako utamaliza lini kujenga? Mradi wa matrilioni unasubiri ukusanye za kwako, utaumaliza lini? Lakini kopa, tengeneza, kusanya, nenda kalipe. Pole pole. Na wakopaji wanakupa muda miaka 20. Ni kujua tu kunegotiate kwenye mikopo. Tumekopa concession loan, mkopo wa masharti nafuu, miaka 20, unakudhuru nini? Lakini maendeleo yanakuja haraka. Tumekopa kweli concession loan miaka 20, na baada ya kuonekana tumefanya vizuri kwenye mambo ya maendeleo ya jamii, tumeongezwa 375 za concession loan, ukiacha zile ambazo tumegawa kwenye maendeleo ya jamii. Shirika lile lile limetupa tena kwa concession milioni 375 miaka 20. Unakosa nini? Unaharakisha maendeleo, utakusanya polepole uende ukalipe. Sasa kwenye hoja zile ambazo sizielewi, ndugu wananchi na wageni waalikwa, pamoja na faida za kupunguza gharama na muda wa usafirishaji baada ya mradi kukamilika huu wa reli, tunajenga kupunguza gharama na muda wa usafirishaji, kwa sababu sasa hivi malori ndio yanafanya hiyo kazi. Lakini kufanya kazi kwa malori kuna changamoto zinajitokeza. Kwanza, emission. Hatuendi na ulimwengu unavyotaka. Ulimwengu unataka tupunguze uzalishaji wa moshi, carbon dioxide yale tuyapunguze, na ndio maana tunajenga reli. Reli hii ni ya umeme, haitatumia fossil oils, haitatoa moshi, ni umeme. Ni kuhakikisha tuna umeme wa kutosha, tuna umeme ambao uko stable, tuna umeme reliable. Ndio reli hizi zitakuwa zinafanya kazi. Kwa hiyo tutapunguza malori njiani, tutapunguza gharama za kutengeneza mabarabara, tutapunguza uzalishaji wa hayo carbon dioxide, tutapunguza gharama za usafirishaji, kwa sababu usafiri wa reli ndio usafiri wenye gharama nafuu. Lakini pia mizigo itakwenda kwa wingi sana. Kichwa kimoja kimebeba mabehewa 50, 30, 100. Mamizigo mangapi ukilinganisha na usafiri wa malori? Kwa hiyo ndugu zangu, tutakopa tutujenge. Kwa mradi huu una faida nyingi sana.